Anataka kuwapiga na nyuki. Wewe tulia. Sasa unakwepa nini?
Kama unavyoona hapa ni eneo ambalo mti huu unakatwa, lakini nimekaa kwa tahadhari sana katika kuhakikisha kwamba nakusogezea hii exclusive interview, lakini nyuki hawa wanang'ata, jambo ambalo linapelekea napuliziwa huu moshi ili nyuki hawa wasiweze kuning'ata. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro. Mimi naitwa Godfrey Thomas na karibu sasa uweze kupokea exclusive kutoka kwa mhusika ambaye na huu mti atazungumza nini, lakini pia jambo ambalo limezua taharuki ni kwamba wakati mti huu unakatwa, nyuki wengi sana wametoka kwenye huu mti. Kama unavyoona shughuli nzima ambayo inaendelea sasa hivi ni issue nzima ya ukataji wa mti ambao umezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na the way ulivyokuwa, kuanzia kwenye swala zima la moto, mti huu ambao ulikuwa unakatwa lakini ulishindikana kwa takriban siku tatu, na siku ya Jumapili Ayo TV pamoja na millardayo.com ilikuja ikazungumza na mtu ambaye anaishi kwenye eneo hili ambalo mti huu upo eneo hili. Lakini leo kingine ambacho kimetokea ni kwamba mti huu unakatwa, lakini wakati unakatwa nyuki wamekuwa wengi sana. Na kwema, habari za tangu juzi mzee?
Nzuri, kwema tu. Ni nzuri kabisa.
Kwanza kidogo hapa pamekuwa tofauti, barabara zimefungwa, watu wanakimbia, ni kwa sababu gani?
Kwa sababu sasa ule mti uliokuwa unawaka moto juzi, sasa leo wameamua kuja kuukata. Nani hao fire nafikiri waliripoti kwa askari wa magereza, wakaja waje kukata wachukue hizo kuni ili kuondoa ile kitu kilikuwa kinasemwa hapo kwamba ni hofu, kwa sababu mti ulikuwa na maajabu ajabu, unawakawaka moto ovyo ovyo, haueleweki ni nini. Sasa leo wakaamua kuja kuutoa hapa ili kuondoa hiyo hofu.
Huu mti wakati unakatwa, nyuki wengi wametoka kwenye huu mti, jambo lilopelekea pia watu kukimbia kwenye eneo hili, na askari ambao wanakata mti huu kuna nguo maalum wamezivaa ili kujikinga. Hizi nyuki zimetoka wapi?
Hizi nyuki kwa kweli toka moto unawaka sisi hatujaona hizi nyuki, lakini sasa leo walipoanza kukata, hata hapa tuliko sasa hivi hapa kuna nyuki wanaturukaruka. Walipoanza kukata huu mti ndio tukaanza kuona nyuki. Sasa hatujui kwamba walikuwa ndani ya pango au walitoka wapi, hatuelewi kwa kweli.
Wamesambaa sana, wamefukuza watu na nini, watu wanapita kule imekuwa maajabu kidogo.
Nyuki wamesambaa sambaa hapa. Hata hawa wanaokata wamevaa mavazi ya kuzuia nyuki. Sasa kwa kweli nyuki wametapaka tapakaa sana hapa.
Unahisi ukatwaji wa huu mti umekubaliana nao kwa sababu labda ulikuwa unakusaidia kwa namna moja au nyingine, kivuli na nini?
Huu mti kwa sababu huko kando ya barabara kuu hapa, mimi nilikuwa au nisaidii sana kwa sababu kando kando ya nyumba yangu kuna miti ya kutosha.
Lakini walikuwa wanachukulia kama una imani fulani za kishirikina na nini.
Imani za kishirikina ndizo zinazungumzwa mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi wanazungumza imani za kishirikina, wanasema huu mti umewaka kwa njia za ajabu ajabu ambazo sio za kawaida. Ndivyo watu tu wanavyochukulia.
Nyuki zimeibua hisia sana, yani watu wameogopa kweli.
Sana tu kabisa, yani kwa sababu sasa toka moto unawaka hatujaona hizo nyuki. Sasa walipoanza kukata tu hapo ndio zikaanza kutoka. Majirani kwa kweli hawajaongea kitu chochote. Hawajaongea kitu chochote tu zaidi ya kustaajabu tu ule moto ulipokuwa unawaka tu, lakini ulipoanza kukatwa hapa hawajaongea lolote.
Wewe hujapata hofu?
Mimi kwa kweli kutokana na imani yangu nilionayo mimi sina hofu kabisa mimi. Na mpaka watu wananishangaa wanasema wewe unakakaje hapa? Sasa ingekuwa mtu mwingine angekimbia. Mimi nikasema nikimbie kwa ajili ya kitu gani?
Hujang'atwa? Wewe hujang'atwa na nyuki yoyote hapa wakati?
Hapana, sijang'atwa. Wamenizunguka zunguka tu kidogo.
Aha. Kuna swala.